Nikusalimu unacheka, nimekuzoea sana jirani yangu, kama chozi tunafuta, maumivu yatakwisha, siwezi laumu sana mipango ya Mungu.
Ooh, yeah. Ah, machozi, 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 tunalia machozi, Mkombozi, mama yetu mlezi, machozi yanatoka machozi, tulikupenda ila Mungu kakupenda zaidi, mondoka bado sisi twakuhitaji. Tulichonga wote msingi wa sana, na ulipenda kuigiza, ukanitania. Leo Mungu amekuchukua, ikiwa kama mama yetu bora, sisi watoto wako, atatulea nani? Atatulea nani?
Muhimili umeondoka, umetuacha njiani. Kaka Juma nafadhaika, bado hajaamini. Wana wanaweweseka, umewaacha gizani. Kuna kingine cha kusema zaidi ya emeni.
Asante, asante Baba, asante Baba, asante, asante kushukuru, asante kushukuru, asante, asante Baba, asante Baba, kwa yote, kwa yote tunakushukuru, asante, asante, asante Baba, asante Baba, asante kushukuru.
Ama baizun, oh la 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 la, nuru imeshapotea nawe umeshatangulia, yote mipango ya Mola, japo yanaumiza roho. Dunia tunapita njia, nasi tushakuzoea, ndugu jamaa wanalia sana, inaumiza roho. Mungu kafanya siri mauti, ili kwetu ndo uwe mtihani. Roho nzuri na wako ucheshi, upumzike we pema peponi. Kikubwa nachoomba eti tutaonana tena hapa duniani, labda kesho kiama. Hapo ndipo moyo wengi huwa inazidi sonona, inauma sana ulale mahali pe.
Uligombana na majirani kisa mimi. Leo haupo, leo haupo mama. Ukajibana usiwe shidani kisa mimi. Leo haupo, leo haupo mama.
Asante, asante Baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utulivu ili tuanze ibada.
Asante, asante Baba, kwa yote tunakushukuru.
Wachungaji, wainjilisti, dhehebu lolote, tunaomba hapa mbele.
Basi tuishi. Endelee.
Tuendelee.
Bwana asifiwe. Niwasalimie katika jina la Yesu. Awali ya yote tumshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano huu, na ndipo utajua umuhimu wa watu katika shughuli mbalimbali ambazo mwanadamu zinampata chini ya jua. Mungu alivyokuwa anatuumba, alituumba kwa mpango huu kwamba wanadamu chini ya jua, makabila zote, lugha zote, jamaa zote, maadamu tu wameumbwa na Mungu, jambo lolote linapotokea, majirani na ndugu na watu mbalimbali ndio washughulikaji wakubwa sana katika maisha chini ya jua. Na ndio maana katika kuishi kwetu imetupasa tuishi vizuri na majirani zetu na wafanyakazi wenzetu na wafanyabiashara wenzetu maeneo mbalimbali. Ndipo utajua umuhimu kwamba jambo likikupata, washughulikaji ni wale ambao ona ndugu zako wamekuzunguka, lakini jambo limekupata ukajikuta uko peke yako, unatoka nje uko peke yako, unaingia ndani uko peke yako, machungu yanazidi, na kuna uwezekano mkubwa pia ukaonekana kwamba nao ukaenda pamoja na marehemu yule aliyetokea. Ndiwe shughuli za aina yoyote, kama ni harusi, kama kipaimara, kama shughuli za aina zozote za vifo, za sherehe. Jamani ndugu zangu, wanaokuzunguka hao wanakutia moyo na wanakufanya shughuli zako ziwe nyepesi. Ndio maana Mungu ametuumba duniani, kila mtu ampende mwenzake kuliko nafsi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo hii Joyce ametukusanya hapa kwa sababu Joyce tulimpenda na aliishi vizuri na watu. Haleluya. Aliishi vizuri na watu na maisha yake ndio hayo. Lakini Joyce kama siku zake alizopewa na Mungu zimetimia. Tunakaa duniani kama watalii, lakini tunategemea kwamba mtalii yoyote anapotoka nje kuja labda Tanzania, hategemei kwamba atakuwa mwenyeji. Ameomba utalii au ameenda kwa muda kwamba atarudi kwao. Kwa na sisi tuko duniani tuelewe wazi kwamba tumekuja kama watalii, lakini kwetu ni mbinguni. Hata kama kuna watu hawaelewi wala hawaamini na wanaona makanisa kama vituo vya polisi, lakini ufahamu wazi ya kwamba duniani ni wapitaji njia. Haijalishi wewe ni masikini au ni tajiri, udongo unakusubiria. Na ndio maana haitupasi kudharauliana duniani, kwa sababu njia yetu ni moja, kwamba tutakwenda kwenye udongo. Leo udongo tunaukanyaga, lakini iko siku utakuja kutufunika. Kwa hiyo tuelewe wazi kwamba tunakuja duniani kama watalii. Kwa hiyo mtalii yoyote anakuwa makini kuishi nchi za kigeni. Vivyo hivyo ndugu zangu, tuelewe wazi, tuko duniani kwa muda, tutaondoka kwenda kwa Baba mbinguni. Haleluya! Baba mtakatifu, muumba mbingu na nchi, wewe ambaye ni Mungu wa wote wenye mwili, na tazama roho zote Baba ni mali yako, na ndio maana kila nafsi lazima tarejea kwako. Tuko mbele zako Mungu wa Israeli katika hali ya huzuni wa kumsindikiza dada yetu Joyce ambaye tulikuwa naye tukicheka naye tukifurahi naye, lakini leo hatuko pamoja naye. Mkutano huu Bwana upate kusema nao, maana tuko hai, hatujui kwamba ni nani baada ya Joyce atafuata. Bwana wa rehema na Mungu wa neema, tufundishe neno lako takatifu, maana pasipo neno halikufanyika jambo lolote. Ulipotamka neno Bwana, mbingu zikawepo, dunia ikawepo, ukatenga anga kwa jinsi.